Kushiriki tendo la ndoa ni wanandoa tu. Sasa wewe kijana wangu unasema mimi nataka niwe baba wa familia, na mara nyingi tunajibiwa hilo swali tunapokuwa tunatafuta miito. Njoo uwe padri. Mimi siwezi kuwa padri, natamani kuwa baba wa familia, natamani kuwa mwanandoa. Lakini sasa hivi kabla hujafikia hatua yako ya ndoa, una mahusiano pengine na wasichana watano, sita, saba, na wewe dada una mahusiano na vijana sita, saba. Baada ya miaka 5 ndo pale unajaribu kufanya na anado ya nani ambaye nahisi kidogo mambo yangu yatakuwa vizuri. Maanake siku moja iliwahi kutokea mwalimu mmoja kawakusanya watoto anawauliza, akaanza na mtoto wa kwanza wa kiume. Aya, wewe unataka kuja kuwa nani? Akasema mimi nataka kuwa pilot. Wa pili nataka kuwa engineer. Wa tatu nataka kuwa daktari. Wa nne nataka kuwa mhasibu. Wa tano nataka kuwa baharia. Sasa wa sita kalikuwa ni kabinti. Kijana wa mwisho alisema nataka kuwa rais. Baada ya yule anayefuata ni binti. Aya, na wewe binti ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Binti akasema mimi nataka niwe mke wa huyu wa mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Maana mtoto watu akaona nisihangaike sana. Kumbe kuna mwamba anapambana kuja kuwa president. Mimi ndo niwe mke wake tu. Maana nikishakuwa mke wake mimi nakuwa nani? First lady. Hakutaka kujisumbua sana. Na daima vijana wangu wa kiume wote mlioko hapa na wakumbusheni tu. Sisi ndio wapambanaji. Kuna watu wanasubiri tuwapambanie. Wanasubiri tuwapambanie. Ndio maana kama mlisoma shule na binti, hata kama alikuwa wa mwisho darasani, mtafute saizi kimaisha, inawezekana unatamani umtafute umkope. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unakuja kuingia kwenye ndoa, ulikuwa na mahusiano na vijana 7, 8, na pengine hata na mwenzako pia. Sio kwamba mnapona. Huyu alikuwa na wasichana 5, 6, huyu alikuwa na vijana 5, 6, nyie mmekutana katikati pale. Yaani nyie mlivyokutana hivi, yaani hakuna mwenye afadhali. Hiyo ndio inaitwa mbwa kala mbwa hiyo. Mkikutana pale, badala ya ninyi kuboresha pendo lenu kama wanandoa, changamoto ikitokea kidogo tu unaanza kichwani mwako kama ni mdada. Yaani huyu nimemuomba hela kidogo tu kaninyima. Yaani angekuwa kamugisha hapa saizi si angenipiga tu na laki yangu. Akili ishahama hapo, ishahamia sehemu nyingine. Ukiona kasoro kwa mwenzako unaanza kumkumbuka tena mtu mwingine. Kwa tunapozungumzia njia ya maisha, tusiache kama vijana kujiuliza maswali. Hatujafika bado, hatuwezi kuwa na majibu. Lazima tuwe ni watu wa kujiuliza maswali. Na katika kujiuliza maswali, unaposema nataka niwe nani, unajiweka kwenye njia ile ile ya kutaka kuwa. Kuna kijana mmoja alikuwa anajisemea, mimi nikifaulu kidato cha 4 nataka nipate division 1. Akaweka bidii kwenye kusali. Alikuwa mtu wa sala na novena na rozari na kila tukio. Alipoingia kwenye mtihani, kwa sababu ya kusoma, maswali mengi yakawa magumu kwake. Lakini kwa sababu alikuwa ni mtu wa sala kweli kweli, kila swali akawa anaandika Yesu, kwa sababu alikumbuka kwamba Yesu ni nini? Ni jibu. Matokeo yalipotoka akawa ametaga. Alitaga. Alizunguka kiprefti. Baada ya pale tulipokutana ndo nikamkumbusha, nikamwambia usifikiri kwamba Yesu ni jibu. Yesu ni swali linalohitaji majibu. Ukishamaliza kusali, amka ukatende kazi. Unasali, unamwomba Roho Mtakatifu niongoze. Kaa mezani, soma. Haiji mafanikio hayaji bure bure. Mafanikio hayaendi hivi hivi. Hata kwenye harusi ya Kana watu wametindikiwa divai. Mama anaenda kumwambia bwana mkubwa ametindikiwa divai, anamwambia mama, saa yangu bado. Mama akamwambia jamaa anajua atafanya tu. Akatoka akaenda akamwambia sikilizeni, atakalo waambia fanyeni. Mafanikio yanakuja kwenye kuthubutu na kutenda.
Mafanikio hayaji kwa miujiza. Haya, pokea mume. Unapokea kutoka wapi huyo mume? Kwani uliambiwa kila anayevaa suruali ni mwanaume? Tumsifu Yesu Kristo. Anaweza akawa kweli ni mwanaume, lakini wanaume ni namna ambavyo mtu anapambana na kutimiza majukumu yake. Kuna kitu ambapo pia Tomasi alikuwa anaongelea hapa. Siku hizi kuna watu wanapenda anapenda kitonga. Hawapendi kujishughulisha. Kwa hiyo wapendwa, lazima sisi tuwe ni watu wa kujiuliza maswali. Namna gani kijana aisafishe njia yake? Usiache kujiuliza maswali. Usiache kujitia changamoto ndani yako. Unajua ni kama sisi katika hali yetu ya ujana, kwa mfano labda hata katika hali ya kimahusiano au pengine ukiwa mwizi, unaweza ukawaibia watu watatu wanne ukawatapeli, alafu ukikaa mwenyewe unajifariji na unajisemea, ila mimi mi kamanda sana ise, mi kamanda sana. Unaweza kuwa unajisifu katika ujinga. Mimi bwana, we mimi sijui kukataliwa bwana. Unajisifu katika ujinga, unabweteka, unaridhika. Niliposema neno kujipata, yawezekana una kitu tu kidogo, ila wewe umeshaona tayari umeshayapatia nini? Umeyapatia maisha. Kijana mpendwa, hakikisha kila siku unajipa changamoto. Haiwezi ikawa kwamba mimi ni padre, nimeshakuwa padre, sasa nihangaikie nini? Acha nikae tu, nile, ninywe, nisali misa, nifanyeje, nisubiri kufa. Hapana, kila siku lazima nijipe changamoto ya upadre wangu. Kila siku nafanya jambo gani jipya la upadre wangu? Narudi pale pale kwenye maandiko matakatifu. Sio kwamba nimekwisha fika, ila nafanyaje? Napambana nilishike lile ambalo limefanyaje? Limeshikwa. Yaani kila siku ni siku ya kujipa changamoto. Kila siku jipe changamoto. Usiridhike, usitosheke. Kila siku ipe nafsi yako changamoto. Jana nilifanya jambo fulani, leo nataka nilifanye jambo hilo vizuri zaidi. Na uone sio katika ubaya, bali katika uzuri. Kwa ninyi katika ndoto zenu zote na yote ambayo mko nayo, wejisemee tu sasa, mimi nataka kuwa labda baba wa familia. Anza kujijenga sasa kama baba wa familia. Mimi nataka kuwa mama wa familia. Anza hata kujijenga sasa kama mama wa familia. Unakutana na kijana anasali, anamuomba Mungu, Mungu Baba Mwenyezi, na kuomba unijalie mke mwema. Kutoka wapi? Mke mwema, we mwema. Yaani Mungu na uweza wake mkubwa akaumbe kabinti ka watu kazuri, alafu akuletee wewe mwehu ukaue kabla ya siku zake, kabla akajatimiza hata ndoto zake. Wewe endelea na, ngoja nitumie jina la bosi wangu, endelea na ulofa wako na wewe utapata lofa mwenzio. Maana saizi watu wote ambao mnakuwa mmekaa kizembezembe tunawaita malofa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wapendwa, naomba niache changamoto hiyo kwenu nyote hii siku ya leo ambapo tumekuja kwenye beach mass yetu hii, misa yetu ya ufukweni. Wewe kama kijana, na usijiulize maswali mepesi mepesi, jiulize maswali mazito. Anza, mimi ni nani na kwa nini nimeumbwa hivi? Hebu fikirieni nyie wote, sisi tuko hapa alafu tuko pembeni ya bahari. Tunaamini ndani ya bahari kuna viumbe mule, kuna samaki. Kwa nini haukuumbwa samaki? Kwa nini haukuumbwa samaki? Tumetoka kwenye sikukuu ya Noeli, tumekula kuku. Fikiria ungekuwa uliumbwa kuku. Yaani saa hizi tayari kwenye dustbin kuna manyoya yako. Wewe ushaenda. Watu shakula vipapatio virigisi tayari umeisha. Haujaumbwa mbuzi. Wale wazee wa mbavu, bwana choma mbavu hapo chapuchapu hapo, kumbe ndo mbavu yako. Lakini kwa wema Mwenyezi Mungu amekuumba nani?
Amekuumba binadamu au kuumbwa binadamu kwa bahati mbaya.